Maadamu tu walikuwa katika dunia hawajamshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Kwa hiyo watatolewa katika moto, kisha watapelekwa katika mto wa uhai, kisha wakitatoka humo katika mto wa uhai watakuwa na wenyewe safi, wamesafika. Baada ya hapo ndipo watakapokuwa na wao sasa wataingizwa peponi. Huo ni mlango wa 82 toka mwanzo wa kitabu. Mlango wa 83, mlango huo unasema katika ukurasa wa 107, babu akhiri ahli nar khurujan. Mlango huu unazungumzia mtu ambaye au watu ambao watakaokuwa ni wa mwisho kutoka katika moto wa Jahannam. Ni wakina nani ambao hao ndio watakayekuwa wa mwisho kutoka katika moto wa Jahannam? Hadithi ya 117 dhahiri, eh? Hadithu Abdullah ibn Mas'ud, ni ile hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud ya kuwa yeye qala an-nabiy sallallahu alayhi, ya kuwa yeye qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, amesema ya kuwa amesema mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam ya kuwa inni la a'lam, kwamba hakika mimi mtume ninamuelewa, hakika mimi mtume ninamjua akhira ahli nar, wa mwisho ambaye atakayekuwa ni katika watu wa motoni, ninamjua ambaye atakayekuwa ni wa mwisho kutoka katika moto. Mimi ninamjua ni nani ambaye katika watu wa motoni atakayekuwa ni wa mwisho kutoka katika moto, mimi ninamjua. Maneno haya anawajuvya Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba. Wa akhira ahli aljanna dukhulan, na mimi mtume pia ninamjua mtu ambaye atakayekuwa ni mtu wa mwisho katika watu wa peponi kutoka katika pepo. Mimi mtume ninamjua. Dhahiri.
No.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuwa rajulun yakhruju minan nar kabewan, mtu ambaye atakayetoka hali ya kuwa ni mtu wa mwisho kutoka katika moto wa Jahannama, atatoka hali ya kuwa anatambaa kifudifudi. Fayaqulu Allah, hapo ndipo Mwenyezi Mungu atasema kumwambia mtu huyo, idhhab fadkhulil janna, nenda na wewe pia ukaingie katika pepo. Dhahiri. Fayaatiha, basi ataiendea pepo hiyo ili akaingie. Fayukhayyalu ilaihi, na kwake itaonekana hiyo pepo, kwake itaonekana annaha mala, kwamba pepo hiyo akifika wakati anataka sasa kuingia ndani ya pepo, ataiona kana kwamba imejaa. Akiiona pepo hiyo kana kwamba imejaa, fayarji'u fayaqul, basi hapo ndipo yule bwana yule atarejea na atasema, ya Rab, ewe Mola wangu, ya Rab, ewe Mola wangu, ewe Mungu wangu mlezi, wajatuha mala, mimi nimeikuta hiyo pepo imejaa. Kwa hiyo kama imejaa, nitaingilia wapi? Nitapitia wapi? Nitakaa wapi? Dhahiri. Fayaqul, hapo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakaposema idhhab fadkhulil janna, Bwana we, nenda uingie peponi. Bwana we, nenda uingie peponi. Dhahiri. Fayukhayyalu ilaihi annaha mala, basi na kwake huyo mtu itaonekana hiyo pepo hiyo kana kwamba imejaa kama vile ambavyo alivyoiona mara ya kwanza. Mbona mimi mara ya kwanza nilikuta pepo hii ina hali hii hii ambayo mimi nimeikuta hii mara ya pili, mbona pepo hii imejaa? Mimi nitaikaa wapi? Mimi nitapitia wapi? Ataiona kana kwamba pepo hiyo imejaa kwa mara ya pili.
Fayarjiu fayaqulu ya rabbi wajadtuha mala, atarejea tena yule mtu, atarejea kwa Mola wake na atasema, ewe Mola wangu, mimi nimeikuta pepo hiyo imejaa. Dhahiri. Fayaqul idhhab fadkhulul janna, fadkhulil janna, nenda bwana we, nenda na uingie peponi. Fa inna laka mithla dunya wa ashara amthaliha, nenda uingie peponi. Wewe unaiona pepo hiyo kama imejaa, lakini haijajaa. Nenda humo peponi humo uingie, sehemu yako utakayoipata humo dunia, humo peponi humo utapata sehemu ambayo ukubwa wake humo, hiyo pepo hiyo ambayo utakayokuwa sasa umeingia, na nafasi utakayoipata humo peponi, ukubwa wake ni kama vile dunia. Dhahire, mara 10 mfano wake. Hebu angalia, subhanallah, yule mtu baada ya kutolewa katika moto, Mungu atamwambia aingie peponi. Akiingia peponi, basi Mungu atamwambia peponi humo nafasi yako utakayopata humo peponi ukubwa wake ni sawasawa na dunia mara 10 mfano wake. Subhanallah. Je, wale ambao watakaokuwa wameingia peponi mwanzo, Mungu kawaingiza peponi kwa vitendo vyao, kama huyu ambaye yeye ameingizwa kwanza katika moto wa Jahannam, akaikaa takriban labda miaka 500, miaka 10,000, miaka 20,000 kulingana na madhambi yake. Sasa Mungu anamtoa, anamuingiza katika pepo. Hiyo pepo yenyewe.